Vizuri namna ya kushinda vita ya kiroho. Na katika mafundisho makuu tumesikia vilivyo jinsi Mungu alivyo na system yake ya kiutawala na majeshi yake. Tuliona kundi gani la malaika? Eh? Kundi gani? Na tukawaona wakoje? Wanabeba kiti cha nini? Alafu wana nini tena? Eh? Wana macho mangapi? Eh? Wakikutokea chumbani si utakemea kwa jina la Yesu? Alafu wanakuambia huyo Yesu ndio bosi wetu. Vitu vya Mungu tutavimaliza. Ni vingi sana. Kuna viumbe ambao hatujawahi kuwaona. Yohana wengine aliwaona katika uandishi wake, akafika mwisho wa kunukuu. Akaulizwa, endelea kuandika, anasema nami nikawaona wenye uhai wanne. Yaani wenye uhai wanne ni viumbe hai wanne. Wanafananaje? Sema ni wenye uhai tu. Wakoje hata yeye haelewi. Hii elimu ya Mungu ni kubwa sana. Yeremia sura ya kwanza. Yeremia sura ya kwanza. Ukifika hapo sema amina. Yeremia sura ya ngapi? Ya kwanza. Fungu la 5. Kama ukifika hapo sema amina. Kama hujafika sema nisubiri. Yeremia, kama inakusumbua wahi haraka sana yaliyomo, usitucheleweshe. Kama umefika sema amina. Kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Kichwa kinasema kuzaliwa kwa makusudi. Watu wengi ambao wanashinda vita ya kiroho katika maisha yao, moja ya siri yao kubwa, walitambua kusudi la kuzaliwa kwao. Nimesemaje? Eh? Wengi ukiwaangalia, wengi ambao walishinda, nenda ukawachunguze sana, walijua kusudi la kuzaliwa kwao. Wakati Yesu anapoambiwa juu ya mateso yake na watu wengine pale, akina wale magavana wa serikali walivyokuwa wanamuona anateseka, wengine wanamuona anaelekea kwenye mateso, kuna jibu moja alijibu, anasema kwa sababu hii nalizaliwa. Hapo ulipo nikakuuliza, hivi unajua kwa nini ulizaliwa? Unaweza ukasema na mimi nimejikuta tu niko duniani. Narudia hili tena na tena. Haijalishi njia iliyotumika kukuleta duniani, lakini ujio wako ulipangwa na Mungu. Na nyamaza kidogo, ingia akili. Nimesema haijalishi njia. Unasema kwa hiyo mchungaji unasema kwamba njia zote ni halali. Sijasema halali. Inawezekana njia iliyokuleta ilikuwa haramu, lakini nakutangazia wewe ni mtakatifu kwa Bwana. Njia inaweza kuwa haramu, lakini wewe umetengwa maalum na Bwana. Maana kuna mtu enda ananitazama anasema mama yangu alibakwa, ni sawa kabisa, njia ni haramu, ila wewe ni chombo kitakatifu kwa Bwana. Sikia sentensi anasema kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua. Hapa ndipo utakuta watu wengi wana theolojia wanapishana hapa. Kila mmoja na mawazo yake, kila mmoja na maoni yake. Lakini iko hivi, kuna tofauti kubwa ya neno kujua na kufahamu, havifanani. Ukimsikia Yohana anapotaja habari za Yesu anasema lile tulilolijua. Anatumia neno ginosko. Hamaanishi kufahamu, anamaanisha kujua kwa uzoefu, anamaanisha kupapasa, anamaanisha kuelewa kihisia, anamaanisha kujua kwa undani. Mungu anaposema kabla ya kukuumba nalikujua, ni kana kwamba anakuambia chochote unachokiona kikiwa halisi duniani kilianza kuwepo halisi katika roho. Bado, bado, bado. Kama umenielewa sema amina. Kama hujaelewa sema rudia. Yaani hakuna kitu kinachoitwa future au baadaye kwa Mungu. Kila kitu kwa Mungu kilishatendeka tayari. Wewe ndiye ambaye una future, wewe ndiye ambaye una past, wewe ndiye una mambo yaliyopita, lakini Mungu hakuna kitu kinamshangaza, maana vitu vyote kabla havija kuwapo yeye alivijua kabla havija kuwapo. Yaani hapo ulipokaa na hili pozi lako ambalo umekaa nalo kwenye kambi hili, Mungu akiulizwa anasema nililijua zaidi ya miaka 6,000 iliyopita kwamba atazaliwa binadamu na tarehe ya leo atakuwa kwenye pozi kama hili. Mwangalie jirani yako, mwambie umeelewa au umelewa. Amekujibuje? Hakuna kitu kipya kwa Mungu kwamba eti Mungu anashangaa, eti Mungu anasema hey, sikujua angezaliwa mtu kama huyo. Kama Mungu na yeye anashangaa, basi sio Mungu. Maana moja ya sifa ya Mungu ni kujua mambo ambayo hayajakuwepo bado. Mmoja niliposema hivi akaniambia, mbona basi kwenye Mwanzo Mungu anaonekana akisema anajuta, anaghairi, kwa nini alimuumba mtu? Na mimi nikamwambia kaa utulie uweze kuelewa Biblia, usisome kama kasuku. Tulishaonywa hapa. Kuwa makini kwanza. Hebu nikwambie hili uweze kuelewa juu ya Mungu kidogo. Wewe hapo ulipo nikakwambia nenda ukajieleze kwa sisimizi, ijue sisimizi ajue kabisa kwamba wewe ni baba wa watoto watatu na una mke mmoja. Msimulie sisimizi aelewe. Habari ya kwako. Zoezi hilo ni rahisi. Ili Mungu kufikisha ujumbe kwa mtu, inabidi Mungu atumie lugha ya kibinadamu. Ndio maana Mungu anatumia lugha kama ya kwetu ili tumuelewe. Ndio maana unamsikia Mungu akisema na ghairi, unamsikia Mungu akisema na juta. Ni kana kwamba kitu alikuwa hakijui, lakini si kwamba alikuwa hajui, ila anayeongea naye ni mtu, inabidi atumie lugha ya mtu ili mtu aweze kuelewa. Mungu anaposema mimi ni mkate wa uzima, unadhani angeshuka kwa Wamasai angesema hivyo? Naongea na watu au na binadamu? Na waulizeni, angeshuka kwa Wamasai angesema hivyo? Angesemaje kwa Wamasai? Mimi ni nyama. Hey. Wewe unakuta wakati anatoa meza ya Bwana siku ile na wanafunzi wake, anapowapatia mvinyo anasema kwamba hii ni damu yangu, alafu anasema sitakula tena uzao wa mzabibu hadi nitakapokuja tena, au nitakapokunywa katika ule mji mtakatifu. Na mimi nikuulize, angekuwa kwa Wakuria angesema eh? Hey. Sitakunywa togwa tena, au ule uji ule mzuri ambao anapewa mkwe toweke, angesema hivyo? Sasa shida ni kwamba unasoma Biblia unafikiri kwamba yani mpaka ile mifano iliyowekwa pale, yani kama vile mifano jinsi ilivyo na yenyewe ni special kutoka mbinguni. Wasabato hatuamini uvuvio wa neno kwa neno, tunaamini uvuvio wa wazo. Yani wazo ndilo lina uvuvio, ila lugha ni ya kibinadamu. Kwa hiyo unamkuta Mungu anatumia lugha ya watu, lakini kiuhalisia, angalia, ili ujue kwamba Mungu alijua binadamu wataasi, alijua hakuna kitu kipya. Anasema mwenyewe kabisa Yesu Kristo alichinjwa kabla ya kuwekwa misingi ya nini? Hapa naongea na mtu ambaye ananisikiliza. Maisha yamekupiga kiasi kwamba unafikiria kujinyonga, maana unadhani huna sababu ya kuwepo duniani. Nataka nikupe habari njema. Maadamu ulizaliwa, Mungu ana makusudi na maisha yako. Haijalishi unapitia ugumu kiasi gani, haijalishi. Anasema kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua. Ni kana kwamba Mungu anakuambia kabla hata mimba haijashika, hata haijashika kabisa, Kabla sijaruhusu mimba ishike kwenye tumbo la mama yako, nilikujua kabisa. Wengine wote hawajakujua, ila mimi nilikujua. Nilijua umbo lako, nilijua tabia zako, nilijua kila kitu. Ndio sababu ukijikuta umetenda dhambi, nisikilize vizuri, shetani hataki uelewe hili, lakini naomba Mungu akusaidie ulielewe. Ukijikuta umetenda dhambi, usije ukaanza kujichukia na kukimbia mbali na Yesu. Alijua ungetenda na akakuandalia mlango wa kutokea. Na nimesema hivi, hiki kinachokisema shetani hataki mkijue, maana anahitaji siku ukikosea ashikilie dhambi yako mpaka utoke nje ya zizi. Na siku hiyo ukutane na mahubiri ambayo hayana mlango wa kutokea, yamejaa tu moto, utachomwa. Ni kweli kabisa. Funza wa huko hawafi wala hawana raha mchana na usiku. Hey. Wapendwa, tuangalie mfano wa Lazaro na tajiri. Ule moto utatamani kupata maji ya kunywa na wewe utakosa. Hey. Ulimi wako utakauka mpendwa. Sema hii kazi kwa sababu ya dhambi zako. Mwisho unasema basi kama mambo yako hivi, kuna walioandikiwa kwenda. Sijui unanielewa hapa. Maana kila ukijikagua unakuta kasoro. Kila siku ukijitazama, kama wanaoenda ni wale ambao hawajakosea na mimi nimekosea, kuna kundi limeandikiwa kwenda. Na nimewaambia ndugu zangu, shetani anajua Biblia kuliko wewe. Ukiwaza tu hivyo anakuletea maandiko. Mlango ni mwembamba. Unaoenda wapi? Uzimani. Alafu anakuambia nao wauonao ni wangapi? Ni wachache. Sema katika hao wachache mimi simo. Maana kwa hii hali nilionayo ya kila siku kuungama dhambi nakuta nimeirudia pale pale, siendi. Ndipo unaongezewa andiko lingine na shetani. Anakuambia wateule ni wangapi? Ni wachache. Ah, basi. Unasema sasa nimehitimisha kabisa kwenye kundi simo. Nisikilize na unitazame vizuri, utasahau mengine yote, hili usije ukasahau. Kinachokufanya uingie mbinguni sio kwa sababu hukuwahi kutenda dhambi. No. Kama ni hivyo, Ibrahim haendi. Kama ni hivyo, Yakobo haendi. Kinachokufanya uingie mbinguni ni kimoja tu. Ni kwa sababu ulikubali Yesu Kristo abebe mzigo wa dhambi zako zote, ili haki yake ya matendo mema ya kwake ifanywe kuwa ya kwako. Na kwa sababu hiyo kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Nimesema wengine wanasema sasa mchungaji, ukiwaambia watu hivi ndipo ataendelea kutenda dhambi. Ngoja nikwambie, ni rahisi namna hii. Ukishampokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kuna zawadi unapewa inaitwa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu atakapoingia ndani yako, ana kazi moja tu, anakufundisha tabia za mbinguni. Na mojawapo ya dalili ya kwamba unaye Roho Mtakatifu ni hii: kila ukitenda dhambi utasikia hatia. Kila ukisikia hatia, hiyo ni ishara ya kwamba Roho Mtakatifu yuko ndani yako. Ukijikuta unatenda dhambi na hujisikii hatia, ulishakufa zamani. Mwangalie jirani yako, mwambie na hiyo nayo umeelewa. Mmoja akanifuata akasema, Pastor, sasa nataka unieleweshe vizuri. Ina maana kama Roho Mtakatifu ananirekebisha kila siku, ikatokea nimekufa kabla sijarekebishwa, siku ya ufufuo ninaenda mbinguni? Nikamwambia unaenda kabisa. Na wewe nakwambia hivyo hivyo, ikatokea umekufa hujarekebishwa full, bado unaenda. Maana kigezo cha kwenda mbinguni ni kumpokea Yesu.
Hii ya pili tutaendelea kurekebishwa kila kukicha mpaka parapanda ilie. Siku utakaposikia tamko linatoka, mtakatifu na azidi kuwa mtakatifu na mchafu na azidi kuwa mchafu, mlango wa rehema unafungwa. Hapo ndipo mwisho wa marekebisho. Usikate tamaa. Ninajua kabisa kuna dhambi inakusumbua. Najua kabisa kuna wakati unachoka mpaka unadhani kabisa huwezi kwenda mbinguni. Nakwambia usikate tamaa. Mungu aliyeruhusu uzaliwe hawezi kuruhusu upotee, labda utake we mwenyewe. Nataka kurahisisha, yani unataka kurahisisha damu ya Yesu tu hivi kwamba eti damu ya Yesu ni amekuja kufa tu kiurahisi, ukitaka tu ishindwe basi tu unatenda tu dhambi alafu damu inashindwa. Wewe amesema atakuvuta kwa kamba zake. Anachukia dhambi kweli kweli, ila anakupenda kuliko kawaida. Asema nalikujua. Yusufu ni kati ya watu ambao wananivutia maisha yao. Kila siku nawasoma na simalizi habari zao. Mpaka mwandishi mmoja ambaye anaitwa Boyce anasema, naomba nisome kwa lugha ya mkoloni alafu nitaifafanua. He was loved and hated, favored and abused, tempted and trusted, exalted and abased. Yet at no point in the 110 years of his life, Joseph did he never seem to get his eyes off God or cease to trust him. Adversity did not harden his character. Prosperity did not ruin him. He was the same in private as in public. He was a true great man. Alipendwa na kuchukiwa, kupendelewa na kunyanyaswa, alijaribiwa na kuaminiwa, aliinuliwa na kudhalilishwa. Walakini hakuna wakati wowote katika maisha ya miaka 110 ya Yusufu alipoonekana kuondoa macho kwa Mungu au kuacha kumwamini. Shida haikufanya tabia yake kuwa ngumu, ustawi au kufanikiwa hakukumharibu. Alikuwa sawa katika maisha yake ya faragha na ya hadharani. Alikuwa mtu mzuri kweli kweli. Yusufu. Niwaambieni ndugu zangu mlioko hapa, maisha ya watu walio wengi unaowaona kanisani yamejaa usanii. Habari ya asubuhi, nimepiga Ikulu. Usanii. Anakuambia Yusufu maisha yake ya sirini na ya wazi yalikuwa yale yale. Lakini asilimia kubwa ya tulioko hapa kuna maisha ya wazi na maisha ya sirini. Ni kopi mbili tofauti. Yaani yule ambaye tunakuona ukiwa hapa hadharani sio yule ambaye tunakuona sirini. Usidanganywe na usanii wa ndoa nje. Ndoa halisi iko chumbani mkiwa wawili. Huku nje kuna usanii mwingi, sweetheart, baby. Na siwaambii kwamba eti msifanye hivyo. Usije ukanukuu vibaya. Onyesha kabisa huku nje, lakini usiwe msanii. Hizi sweet honey, sweet baby hizi zikitokea huku nje zitokee na chumbani. Kuna watu ni tabasamu kubwa nje, wakiingia tu ndani, umeingia kwenye mpaka, lazima visa. Kitanda 6 kwa 6 kinachorwa, ambia mwisho hapo. Nilishasema mimi sitishiwi na idadi ya vitabu unavyobeba kanisani. Hata ubebe Bible commentary, ubebe roho ya unabii lundo, utafute na mtu wa kubeba vitabu vyako uende naye kanisani, mimi sijali. Ukristo haupimwi na idadi ya vitabu ulivyo navyo hata kidogo. Hizo ni display. Uhalisia. Yusufu ndiye kiumbe pekee anayetajwa. Anasema maisha yake ya private Maisha yake ya sirini na maisha yake ya hadharani yalifanana. Ukiangalia kwenye Agano la Kale, Yusufu anamwakilisha Yesu Kristo. Lakini unadhani kwamba anatokea familia rahisi rahisi tu? Fungua kitabu cha Mwanzo 30 fungu la 22. Ukifika hapo sema amin. Jamani, hadi Mwanzo nayo mnapekua sana. Je, ningekuambia nitafutie Habakuki au kitabu cha Yuda? Hivi kweli mnajua kuna kitabu cha Yuda? Ah, basi. Kuna wengine ndio wanashtuka hapa. Hivi Yuda aliandika kitabu? Sio Yuda Iskarioti. Sikiliza 22, anasema Mungu akamkumbuka Raheli, Mungu akamsikia, akamfungua tumbo. 24, akamwita jina lake Yusufu akisema, Bwana aniongeze mwana mwingine. Naomba unisikilize hapa vizuri sana, wewe uliyeko hapa na yule aliyeko kule mbali, sikiliza vizuri. Familia ya Yusufu ukiitazama vizuri kwa kina, utagundua anatokea familia ovyo kabisa. Wakati mwingine hao watu maarufu kwenye Biblia, unapowasoma na umaarufu wao kwa Mungu, unaweza ukajaribiwa kudhani kwamba walikuwa wako safi maisha yao yote, lakini ukiwaangalia kwa jicho la pili ni wachafu kuliko unavyofikiria wewe. Baadhi yao hata wangekuwepo leo, tusingewapa hata kazi ya kupokea watu kanisani. Tunahitaji ile kazi. Mimi huwa inanichanganya, ndio maana sitaki kusema, nataka mseme nyie, maana huwa nachanganyaga bawabu na bawaba, hivi ni kipi? Na unajua mimi ni mkurugenzi wa shule ya Sabato kabisa, lakini mpaka leo haya maneno mawili yananichanganya. Maana kwa lugha nzuri wanaitwa wakaribishaji, ila sasa Watanzania wakatengeneza msemo wa kwao, mabawaba, si mabawabu. Yaani wabongo waache kama walivyo. Walivyoona ndege mkubwa anaitwa taki, ni mkubwa kama kuku, ana manyoya kama ya bata, na hapa mbele ana linyama fulani hivi, ukimtishia anafanya hivi, alafu anatoa ile lijama nyekundu namna hii. Mswahili akaambiwa ni nini hiyo? Akasema ni bata lakini mzinga. Mpaka leo bata mzinga. Hawa watu wa Agano la Kale hawa, baadhi yao wangelikuwepo leo, tusingeliwapatia hata ubawabu kabisa. Ukisema baraza likikaa, anasema apewe ubawabu, anasema kwa tabia zake, hata kupokea wageni tumegoma, hafai. Yaani mzee Nuhu ambaye tunamsifia sana angelikuwepo leo, tena ndiye anatajwa mwanzilishi wa awamu ya pili ya familia ya kibinadamu, lakini tusingempa hata ushemasi, maana sifa hana. Unasema ziko wapi? Angalia vizuri, anasema mojawapo ya sifa ya shemasi au mzee wa kanisa awe mtu ambaye hajazoelea ulevi. Nuhu aligonga pombe mpaka nguo zikafanya nini? Alafu kwenye listi ya mashujaa wa imani anaandikwa kwa imani Nuhu. Unajua, usione kwa nini nasema hivi. Kila mmoja ana utume wake duniani. Mimi utume wangu ambao nimetumwa ni kutia moyo waliochoka. Hiyo ndio kazi yangu. Kwa hiyo usije ukashangaa nikisema haya. Unasema mbona mchungaji hufanyi? Sijatumwa hayo mengine. Mimi nimetumwa kuongea na watu ambao shetani amewazomea kwa sababu ya dhambi zao, wamekata tamaa. Hao ndio nimetumwa kwao kuwaambia bado kuna nafasi ya pili. We kama umetumwa kuchapa, mimi nimetumwa kuganga. Kila mmoja ana utume wake. Ibrahimu kweli anaingizwa kwenye listi ya baba wa imani. Yule babu mnamjua kweli, lakini niwaulizeni swali, mzee wenu wa kanisa akapata skendo ya kumpa mimba house girl, mnamwachia uzee wa kanisa?
Sio kwamba amethibitisha skendo. Na siku hizi habari mbaya ndio zinavuma kuliko nzuri. Na kuna wengine niwatangazieni hivi, kuna wengine mmewahukumu, mtakuja kujua mliwaonea miaka 10 baadaye. Si kuna yule binti ambaye alitengenezwa ili amvurugie mchungaji, akaenda kwenye ofisi ya pasta hapo, kumbe mazingira yametengenezwa na watu, kuna watu hawampendi mchungaji kwa sababu anapiga anga zao, vitu vyao vinavurugwa, wakamtengeneza binti, wakampa hela ya kutosha kabisa. Mchungaji yuko ofisini kwake, binti akaja, amekuja kuombewa, amekuja kwa nia nzuri, mchungaji roho nyeupe na Mungu amemfunga macho pasta, hakufunuliwa katika roho ajue kinachoendelea. Yuko mle ndani anaongea na binti vizuri, binti anasimulia shida zote. Ghafla binti akaanza kupiga yowe, nimebakwa, nimebakwa, akavua na nguo chana chana kabisa, mpaka watu wanakuja pale wamepangwa na makamera na kila kitu. Akaeleza jinsi ilivyo, baraza likakaa, mchungaji akafutwa na watu wakashangilia kabisa, tuliwaambia hawa hawana roho, oneni. Mchungaji watu akajaribu kujitetea, akajitetea, akajitetea, hakuna anayemuelewa. Na ni kweli hayo mazingira huwezi kujitetea. Jamani, tuongeeni ukweli, unajitetea hayo mazingira? Maana swali la kwanza, mlikuwa wangapi? Wawili. Mlikuwa mnafanyaje? Tunaomba. Maombi mpaka nguo zichanike. Yanaeleweka hayo wewe? Hakuna. Na una habari kwamba mambo yakiwa mazuri una marafiki wengi, lakini siku yakiharibika ndipo utajua waliokuwa nakupenda kutoka moyoni. Hakuna watu wa kumtembelea tena pasta, wala simu hazipigwi, maana kwenye listi ya wadhambi amewekwa. Miaka mingi baadaye, binti ana kansa, anakaribia kukata roho, yuko kitandani. Ndipo anasema nina neno. Na neno. Wa kwanza kumuita ni mama yake mzazi. Akamwambia, mama, naomba mumuite yule mchungaji mumwambie nahitaji kutubu kabla sijafa. Ndipo anatafutwa. Mchungaji watu yuko huko analima nyanya. Wanamtafuta, anakuja pale pasta wa watu na kuchoka maisha, amechoka. Maana kila wakati akipita watu wanamnyoshia nini? Yaani hata kanisani akambia, jamani tunaye mchungaji hapa wa zamani, asimame atusalimie. Watu wa zamani. Anaitwa pale pastor, anaambia yule binti anahitaji kuongea na wewe. Ndipo akashtuka mchungaji akasema, au anataka kuungama. Anasema haya maungamo yasiyo ya watu wangapi? Naomba na wazee wengine wawepo. Wakaja watu watatu wanne wako pale. Binti yuko hoi kitandani, anahema kwa shida kabisa. Anasema mchungaji, akiongea neno moja anahema kidogo, maana nguvu zimeisha. Anasema naomba unisamehe, nilipewa hela na mzee fulani na mzee fulani na mzee fulani, na hela ilikuwa ni kubwa sana. Waliniambia kabisa kwamba hawakupendi, maana kuna vitu vyao umevuruga. Na mimi kwa sababu nilikuwa na shida nilikubali. Siku ile, mtu wa Mungu, mchezo ulitengenezwa vizuri na wapiga picha walikuwa hapo karibu karibu. Lakini nataka nishuhudie mbele ya mama yangu na wazee walioko, hukuwahi kunibaka, ila tu nilitumwa. Na hatari kubwa zaidi wakati huo, mke wa mchungaji alikuwa ameomba talaka. Kwa hiyo anaishi huko na pastor yuko peke yake. Wazee, mmesikia? Alisema nimesikia. Mchungaji, hivi ulijua hili? Anasema kwenye baraza niliwaambia, hamkutaka kunisikiliza. Na mazingira ya kesi yenyewe siwezi kujitetea. Ila nashukuru Mungu amelifichua kabla mimi sijafa, mke wangu hajafa na binti hajafa. Usiishie hapo. Watoto wa mchungaji walimchukia mchungaji, maana walijazwa maneno, wakasema bure kabisa. Ndipo sasa ukweli unajulikana, baraza linaitwa tena, na binti hakumaliza hata siku 5 baada ya kukiri akafa.
Sikiliza, huyo naye ukimkuta mbinguni usishangae. Tunavyoangalia kibinadamu sivyo Mungu anavyoangalia. Wewe unaweza ukaangalia hivyo, lakini Mungu anasema maadamu ameungama ni mwanangu huyo. Ibrahimu anayeitwa baba wa imani, ambaye ndiyo Yusufu anatoka kwenye familia hiyo, alikuwa bure kabisa, lakini neema ilimvuta ikambadilisha tabia. Haleluya. Yusufu sidhani kwamba ametokea familia nzuri, maana kuna mtu ananitazama hapa anasema mimi ninahisi shida zangu hizi zote kwa sababu ya familia yetu ndivyo ilivyo, nitaendelea hivi hivi. Nisikilize, kuna nguvu ya neema inayoweza kubadilisha tabia za kurithi ukazaliwa kuwa kiumbe kipya. Yusufu anatokea kwenye familia mbovu kabisa. Yakobo, si mnamfahamu Yakobo? Muongo kabisa. Yakobo akikupiga saundi unaingia kwenye 12. Na kuna watu hata hapa wana ulimi mzuri kabisa. Hao nao wakiingiwa na pepo la mikopo, we atakopa, atakopa. Yaani amekukopa na hajakulipa, lakini anakupanga unampa mkopo wa tatu. Akiwa ameondoka ndipo nasema, he, hivi nimempa mpaje hapa? Nenda kaangalie familia yao. Familia yao kaka zake ni wachafu kabisa kabisa kabisa, chafu kabisa, wafai. Kaka yao wa kwanza anaitwa Reuben, ndiye mzaliwa wa kwanza kabisa. Aliwahi kumchukua mke wa baba yake, mpaka mzee alipokuja akamuuliza, Reuben, umefanya kitendo gani hiki? Amenyamaza kimya. Akamwambia, kuanzia leo ninakuvua cheo cha uzaliwa wa kwanza, maana wewe umepanda kitanda changu. Ndipo utagundua Mungu anachukia dhambi, lakini bado anakuita mtoto wake. Mzee Yakobo akusema kuanzia leo wewe sio mwanangu, anasema cheo na kuvua, lakini bado akikuuliza Reubeni wa nani, utasema Reubeni wa Yakobo. Na hakuna kitu kikubwa sana, ni mtoto wake wa kwanza, na anajua kabisa ametembea na mkewe na wanakula chakula kwenye meza moja. Sipati picha Yakobo wakati wanakula chakula, huenda tu kuna saa hasira, anakumbuka tukio, anamwambia tu, Reuben, ondoka hapo, nenda ukale huko, sikutaki. Tumaini lake likawa kwa Yuda, akasema angalau na mtoto wa pili anaitwa Yuda, yeye ana nguvu kama simba, huenda sasa huyu nimempa cheo cha uzaliwa wa kwanza. Mnakumbuka kilitoka kwa Reuben kikaja kwa nani? Kwa Yuda. Yuda na yeye akayakoroga, akaja kutembea na mkamwanae, tena isivyokosea akazaa mapacha. Mzee Yakobo anaendelea kuumia, anasema sasa mimi kizazi changu kikoje hiki? Tumaini likaja kwa Lawi. Na mnajua Lawi ndiye asili yake imetokea hii ukuhani tunaouona huu. Naongea na watu au na binadamu. Ukoo ovyo kabisa. Alivyomuona Lawi akasema huyu ni kiunganishi huyu, maana hata mama yake amemuita Lawi, maana ameweza kutuunganisha. Huenda tumaini likawa hapa, huyu angalau, huyu angalau. Siku zikaenda, dada yao katika familia yao akaja kuposwa na mfalme mwingine wapo karibu. Majamaa mawili haya, Lawi na kaka yake, wakasema haiwezekani kaka yetu, dada yetu achukuliwe kienyeji yenyeji. Sema, sasa inakuwaje? Akasema tutalipa kisasi tu. Dada yetu abakwe hivi na sisi tumetazama hivi. Hiyo tumegoma. Sasa mna mpango gani? Sema mzee wetu tulia, umeshazeeka. Tuna mkakati wetu. Na wamama wa baba mlioko hapa, hawa watoto wenu wana vikao vyao, wana uongozi wao. Nyie hamuelewi. Wako tu hapo. Jamaa wakakubaliana, Simeoni na Lawi wakasema tuna mkakati. Sema mkakati gani? Sema subiri. Wakaenda kwa yule jamaa ambaye anataka kumuoa dada yao. Sema haiwezekani dada yetu aolewe na watu kama hao. Wakaenda wakamfuata, akamwambia halo, iko hivi. Ukitaka umchukue dada yetu, mahari utalipa kama kawaida, lakini masharti.
Sisi tuna utaalamu wa kutahiri, tutakuja kutahiri ukoo wote na familia yote na taifa lote. Wakasema tumekubali, wakati sio madaktari. Na kuna watu ya kupiga mkwala kwamba amesoma udokta utamwamini. Sema tukiwa mwaka wa tatu kule Muhimbili, muulize unamfahamu mwalimu hata mmoja? Jamaa wakaenda wakamtahiri mfalme na nchi yote. Biblia inasema wakati wakiwa kwenye maumivu, jamaa wakashika panga, wakaenda kufyeka wanaume wote, wakawaua. Mzee Yakobo amekaa anasikia mtu mmoja anakuja na anahema, baba asema nini? Simeoni na Lawi walichokifanya, wamefanyaje? Wameenda kwa huyu mfalme hapo, wameua watu wote. Mzee Yakobo anashika kichwa anasema, sasa mimi nitafanyaje? Reubeni ananipa pressure, Yuda naye ni matatizo tena, nimekuja huku tena Simeoni na Lawi nao wananivuruga, mimi nimezaa nini hapa? Ninaongea na mama, ninaongea na baba ambaye watoto wako ukiwatazama wote unakosa tumaini, mpaka unasema hivi, mimi nimezaa kitu gani? Nina habari njema kwako. Hao watoto unaoona na uchafu wao wote, Mungu yuko bize kuwatengeneza. Ana makusudi, ndio maana walizaliwa. Kuna kitu Mungu anachunguza bado hapo. Kuna kitu bado Mungu anaangalia. Kuna kitu Mungu anatengeneza. Usikate tamaa, endelea kupiga magoti, omba kwa ajili ya watoto wako kila saa, mwambie Mungu, timiza kusudi lako. Unajua kuna kitu tumefundishwa na Yesu mwenyewe kwenye sala ya Bwana, huwa tunaisoma kama kasuku tunavyoambiwa, hatuelewi uzito wake. Yesu akamwambia wanafunzi wake, bali ninyi mnaposali salini hivi. Ile ni skeletoni. Angalia sala ya Bwana ilivyo. Sehemu ya kwanza anasema Baba yetu uliye wapi? Cha kwanza Yesu anawaambia mkubali ubini wenu wa rohoni ubadilike. DNA yenu ya rohoni iungane na DNA ya Baba asiye na urithi mbovu, yani Yahweh. Maana ukiangalia ubini wako, kaukoo kako ni kachafu. Bibi yako alipewa talaka. Listi ukiangalia ya mashangazi na baba zako wadogo, katika hao 12 watatu wana baba zao. Ukiangalia na wewe ndoa yako jinsi ilivyo sasa hivi, yani inapumulia mashine. Ukiangalia ya shangazi zako na wengine wote, ukitazama kwenye ukoo wenu unasema mbona kinachonikumba ndio kimekumba na wale. Mwisho shetani anachukua kigoda, anakuja kwa karibu na wewe, anakusomea Biblia, maana anajua wewe ni mtu wa dini. Na wapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha 4 na cha ngapi na cha 5. Anaweka nukta, hataki aendeleze mstari, maana akiendeleza utamshtukia, maana amesema cha wanaonichukia. Alafu hataki uendelee tena kwamba kuna mstari unafuata unasema nami na warehema elfu elfu wanipendao na kuzishika amri zangu. Hataki hata isabati ujue, kwa sababu hapa isabati tu inakwambia hapa kuna kitu kimefichika. Anasema hivi, nawapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha 3 na cha ngapi? Nenda kaangalie mstari unaofuata, anasema nami na warehema elfu elfu. Kati ya 3 na 4 na elfu elfu ipi kubwa? Hataki ujue kwamba rehema zina nguvu kuliko hata laana. Kama umenielewa nipungie mkono. Kama bado sema rudia. Laana ni kizazi cha 3 na cha ngapi? Baraka unakuta mtu anakuja kanisani kusali lakini hana matumaini. Yaani amekuja tu kwa sababu amechaguliwa kuwa shemasi. Sasa nisipoenda itakuwaje? Inabidi aende. Kuna mwingine anakuja kanisani kwa sababu ni mwimbaji na kwaya imepangwa kuimba. Ukimuuliza kwa nini unaimba, anasema sehemu ya kupunguzia mawazo. Sio ili kumwabudu Mungu.
Mungu atusaidie sana. Siku ukielewa kwamba umezaliwa kwa makusudi. Yusufu alikuwa na kila sababu ya kusema siwezi kuonyesha mfano wa tabia njema. Alikuwa na kila sababu. Ngoja ngoja nisikilize. Yakobo baba yake mwenyewe akaoa mtu na mdogo wake. Tuko sawa sawa? Alafu akaonyesha upendeleo wa wazi kabisa. Na msishangae sasa hivi mke wa pili anapendwa kuliko wangapi? Msishangae. Yakobo alikuwa hivyo hivyo. Anatoka familia yenye mitala kabisa. Na wengi mnaotokea familia za mitala, wengi sana ambao mnanitazama, mna changamoto kubwa kwa sababu kuna ugomvi kati ya miji miwili. Na ukiniangalia unasema wewe mchungaji unahubiri tu uelewe. Ngoja nikwambie, hata mimi ninayeongea na wewe, babu yangu mzaa mama alikuwa na mitala, lakini namshukuru Mungu kwa kitu kimoja tu, hizi familia mbili zilishikana mpaka unashangaa. Hata huwezi kusense. Lakini kwa sababu huyo babu alikuwa tafu, ilikuwa ni ndume ngumu ambayo ikikoroma wote mnatulia. Unasema mchungaji hivi, unasema nikwambie, katika hizi huduma za ushauri na saha maombezi, nimeona vitu vya kutosha. Nimeona matukio ambayo yamenibadilisha mtazamo kabisa wa dini. Tulikufanya maombi kwa ajili ya mtu kwa muda wa siku 14 kwa umbali. Siku 14. Siku ya 14 ananiambia mama anataka kuongea na wewe. Nikamwambia mama yako? Akasema ndio. Ananijua. Anasema anakusikia tu. Ila tangu juzi ananilazimisha, mpigie, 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 mpigie. Nikamwambia subiri tumalize hii siku 14. Ukimaliza mfungo, futuru ile jioni 15 ndio uniunganishe naye. Anasema ananisumbua sana. Siku ya 15 anapiga simu, sema huyu hapa ongea naye. Nikamsalimia yule bibi vizuri kabisa. Anaambia mwanangu, nina jambo. Karibia dakika 5 halisemi, anazunguka tu. Anazunguka, anazunguka, anazunguka. Nina jambo. Mwisho nikamwambia hebu mpe huyu binti yako niongee naye. Akampa. Nikamwambia nikiongea na huyu mama ondoka. Na wewe jiongeze. Huyu mama bibi kizee kuna kitu chake anataka kusema ila wewe usikisikie. Akaondoka. Ndipo bibi anafunguka. Anaambia mwanangu, sasa huyu aliniambia mna maombi mnaendelea nayo, leo ni siku ya, ilikuwa siku 14. Tangu juzi mimi nakutafuta, nateseka. Haya, unateseka na nini? Asema tumbo linaniuma, ninaumia kweli kweli. Lakini hata kusema nashindwa kwa sababu najua kinachoendelea. Nikamwambia haya, kitu gani kinaendelea? Akanambia mimi ni mke wa pili kwenye hii familia. Huyu mtoto huyu ambaye unaongea naye hapa, yeye ni wa mke mkubwa. Mama yao alifariki muda mrefu kidogo. Kwa hiyo nikaachia watoto na watunza. Lakini katika kutunza nikaona kwamba huyu atakapokuwa na watoto pesa zote zitaenda huko, sitatunzwa. Kwa hiyo kuna kitu nilifunga ili asizae. Na haya maombi ni ili tumbo lake lifunguliwe, lakini tangu muanze nateseka mwanangu. Nikamwambia ulifunga fungaje? Akanisimulia hiyo story, hata sitaki kusimulia. Usije ukaanza kufanya uchawi na wewe. Sasa tufanyeje? Akaniambia iko hivi. Maumivu nilionayo na karibia kufa. Sasa nisaidie, tunafanyaje? Nikamwambia sikiliza we mama, umempokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako? Akasema ndio. Nikamwambia hakuna waliompokea Yesu wenye tabia kama za kwako. Hapa nimebatizwa kabisa na meza ya Bwana nakula. Nikamwambia hata Yuda Iskariote alikula. Usitutishie na ule mkate na divai. Sasa nikamwambia ni hivi, ungama dhambi yako, tubu vizuri kutoka moyoni, isiwe unatubu kwa sababu ya maumivu ulionayo. Na baada ya hapo Tutaomba ombi la mwisho, utakuwa vizuri, ila usirudie tena. Na vitu vyako vyote uvikusanye, funga vizuri kwenye box, mwambie huyu mtoto, mumtafute mzee wa kanisa, mumpe simu niongee naye, nitamuelekeza, utakuwa salama. Sasa huyu naye tunamwambia, nikamwambia tutajua baadaye. Tukafanya maombi vizuri, bibi akaungama mbele za Mungu wake, vile vitu akakusanya akavifunga vizuri, binti hakujua ni kitu gani, vikapelekwa kwa mzee wa kanisa, na yule binti akaanza kusense, kuhisi kwamba vitu gani mzee wa kanisa vimefungwa, nimeambiwa nisifungue, kuna nini? Yule mzee nikaongea naye kwenye simu, nikamwambia teketeza vizuri kabisa. Huyu dada baada ya miezi 6 kama sijakosea tangu tukio akashika mimba. Unajua naye ni binadamu eh? Kwa hiyo kama ningemwambia huenda angefukuza yule mama pale ndani. Na wakati kiuhakika kwenye Biblia haitakiwi hivyo. Biblia inasema adui yako akikuomba maji fanya nini? Mpe. Dunia inasema jino kwa jino na jicho kwa nini? Kwa jicho. Japo tulikuja kuyamaliza vizuri mwaka jana. Na hata hivi ninavyoongea na wewe, nimeongea nao kabla sijasimama hapa, nikamwambia nakwenda kutumia kisa chenu, yule bibi kwa watu hana taabu. Haleluya. Na yule binti akasema nenda kawaambie watu waelewe hii. Kwa sababu moyo alio na huyu binti baada ya matukio yote hajamtupa yule bibi, anamtunza mpaka leo. Mungu atusaidie sana. Ninaongea na mtu ambaye kila unachokijaribu hakiendi. Na umekosea ukaenda kwa waganga, wakakwambia anayekufanyia hivi ni fulani na fulani, na wewe ukajenga bifu. Na mimi nakwambia kuanzia leo, ukitaka ufunguliwe, acha bifu na mtu. Acha kabisa. Tulia. Huyu Mungu aliyesababisha uzaliwe, umezaliwa kwa makusudi, kuna kitu chake anahitaji ukitimize. Haleluya. Hii imenisaidia kwenye maisha yangu sana. Na hiki ninachokuambia nakuambia ili nawe kikusaidie. Mimi hii imenisaidia kwenye maisha yangu kunitolea msongo wa muda mrefu. Kwa sababu hata mimi ninayeongea na wewe kuna saa ilibidi nimuulize Mungu, una mpango gani na mimi? Mbona mambo ni magumu namna hii? Hadi Mungu aliponisemesha, sikuruhusu uzaliwe kwa bahati mbaya. Nina makusudi na maisha yako. Tulia, nifanye kazi zangu, nitakufikisha nilipokusudia. Naomba tusimame. Yusufu maana yake, jina Yusufu maana yake anakuja kuzaliwa na mama ambaye aliomba muda mrefu apate mtoto lakini hakupata. Muda mrefu. Anapokuja kupata mtoto anamuita Yusufu, maana yake Bwana ataongeza. Haleluya. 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 Bwana ataongeza. Na kwa taarifa yako, watoto wote wanaochelewa kuzaliwa wana makusudi maalum. Nenda kachunguze vizuri, usije ukalia ukasema mimi mbona sishiki mimba. Kuna kitu Mungu anakitengeneza, na Mungu hataki amlete kabla ya wakati, maana anajua huyu ni askari wake. Akimleta kabla ya wakati, adui watamuona mapema, watamharibu. Nenda kamwangalie Musa. Haikuwa rahisi. Na kwenda kutoa wito wa pekee leo kwa makundi kadhaa. Kundi la kwanza, uwe jasiri katika wito huu. Yeyote ambaye anasema nimetafuta mtoto kwa muda mrefu, imekuwa ni changamoto, njoo hapa mbele. Iwe unamwakilisha mkeo au ni wewe mwenyewe, sogea hapa mbele. Na ninakuthibitishia kwa jina la Bwana, muujiza wako umefika. Kuna kitu kinakwenda kutokea mpaka utashangaa. Inawezekana we ni mama huko hapa, mtoto wako yuko kijijini, yuko mjini, unajua changamoto yake. Mka mwanao yuko mahala fulani, unajua changamoto yake. Tembea kwa ajili yake. We tembea tu. Kuna kitu Mungu anakitengeneza sasa hivi ndani yako. Na Mungu hafungwi na umbali.
Kama yuko ambaye yuko mbali unamwakilisha, njoo tu. Na kuna baadhi yenu mtapokea taarifa baada ya maombi haya, atakwambia kabisa kuna kitu amekisikia tumboni huko, kwa sababu ya nguvu ya Mungu. Bwana ataongeza. Haleluya. Yusufu maana yake Bwana ataongeza. Kwa lugha nyingine, hataishia kuzaliwa Yusufu tu, atazaliwa na Benjamin. Tembea, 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 tembea. Tembea. Wakati huo kuna wale watu ambao wanasema, mchungaji, tunatamani kubatizwa, na wapo katikati yetu hapa. Nyoosha mkono wako popote ulipo, ambao unasema makambi haya nahitaji kubatizwa. Wakati praise team ikiendelea kuimba, nyosha mkono wako mahali ulipo, unasema natamani kubatizwa. Nyosha mkono wako, nyosha mkono wako, nyosha mkono wako. Wale ambao wanatamani kubatizwa, unasema nahitaji kubatizwa, nahitaji kubatizwa. Nyosha mkono wako, nyosha mkono wako, nyosha mkono wako, nyosha mkono wako popote ulipo, nyosha mkono wako, nyosha mkono wako. Unaonaje uje hapa mbele niwe na maombi maalum kwa ajili yako? Sogea, piga hatua uje hapa mbele. Naomba nyie mrudi nyuma kidogo, mwapishe hawa maalum hapa. Wale wote ambao wanahitaji kubatizwa, naomba usogee hapa. Mnaweza mkaendelea kuimba sasa. Sogea tu mahala fulani hapa. Wote mnahitaji kubatizwa, sogea tu hapa. Sogea, sogea popote ulipo. Sogea. Sogea. Nilipotoka kabisa,
sasa narudi,
Endelea kutembea, endelea kutembea, njoo. Unahitaji ubatizo, njoo moja kwa moja. Unahitaji ubatizo, sogea hapo uandikwe jina. Daima kwako. Sogea, sogea popote ulipo, njoo. Mnaofuatilia mtandaoni, kuna namba itapita hapo kama unahitaji ubatizo. Tumia ujumbe kwa njia ya WhatsApp na mahali ulipo tutakuelekeza kanisa ukabatizwe. Inawezekana ulifutwa ushirika, unatamani kufanya upya ushirika wako, na wewe sogea. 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 Fanya haraka maana tunakwenda kwenye maombi sasa. Na wale wanaoandika waongeze spidi kidogo. Tunakwenda kuomba sasa. Naomba mchungaji wa mtaa mahali ulipo uweze kuja. Tunapokwenda kuomba sasa, pasta ataomba, na baada ya ombi hilo nitatamka maneno ya baraka na Bwana anakwenda kutendea sasa. Karibu mchungaji.
Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu mwema, Mungu muumbaji wa mbingu na nchi, Tunashukuru mno kwa wema uliotutendea, kwa kuleta somo hili katika maisha yetu. Ni kweli kwamba kwa sababu ya machozi tuliyolia, machozi ya changamoto tunazopitia, yalitufanya tukadhani ya kwamba umetuacha. Na wakati mwingine tukadhani ya kwamba tunaishi kwa makosa. Lakini leo umetuambia ya kwamba kila mapito tunayopitia bado una makusudi na maisha yetu.
Amen.
Tusaidie kila mmoja kuelewa ya kwamba pamoja na adha, pamoja na mateso, pamoja na changamoto, lakini bado una makusudi naye. Ili kwa kadiri anavyoendelea kutembea, kwa kadiri anavyoendelea kuishi, Kristo ukafungamane pamoja naye. Hapa wako watoto wako waliotembea wakiwa na hitaji la watoto. Wengine wametembea kwa sababu wametafuta watoto kwa muda mrefu, na nyakati zingine wamefika mahali wamekata tamaa. Kwa kuwa wametembea, Yesu, mchana wa leo naomba uwatendee muujiza.
Amen.
Nenda kafungue matumbo yao. Nenda kafungue viuno vyao.
Yes.
Changamoto ya watoto ikome siku ya leo.
Amen.
Wanaporudi warudi wakiwa wamefunguliwa.
Amen.
Yesu, makambi haya yafanye wawe na kicheko cha kudumu.
Amen.
Lakini wengine wamekuja kwa sababu ya ndugu zao. Inawezekana hawapo hapa, wako kule mbali. Kwa kuwa mkono wako Yesu hauzuiliwi na chochote.
Ndiyo.
Nenda kayaguse matumbo kule waliko.
Amen.
Nenda kaguse viuno kule waliko.
Amen.
Yesu, wako wengine wanasikiliza hata sasa. Na kwa imani ninaona ukiwapatia watoto muda kama huu watakuwa na watoto wao.
Amen.
Yesu, ninakuomba wapatie furaha.
Hallelujah.
Wapatie furaha.